Nakukaribisha sana sana katika sehemu ya 48 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi akiwa ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako nikiwa ni mimi DirectorOen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine zote kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store, lakini pia kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 47 tulishia pale ambapo Vicky, mtoto wa Jovita, alirudi nyumbani na kumuuliza mama yake inakuwaje awe na mpango wa kuweza kufanya yale yote katika kampuni ya Joda Pharmaceutical kutengeneza dawa ambazo zinaweza kuua mamia ya watu kabla ya serikali haijashtuka na kuweza kutoa dili katika kampuni hiyo ya utengenezaji wa madawa. Mama yake Vicky alionekana akicheka sana sana, na ndipo Vicky aliposimama kwa hasira na kumfuata mama yake. Unacheka nini mama? Vicky akauliza kwa ghadhabu huku akimshika mama yake kwa nguvu. Niache kwanza, niache mwanangu, alizungumza Jovita huku akijaribu kuzuia kicheko chake. Bado Jovita aliendelea kucheka. Jovita alicheka hadi pale alipoona inatosha, akanyamaza. Vicky bado aliendelea kusimama pembeni ya mama yake na kumwangalia kwa jazba akitamani ampige kibao, lakini kutokana na cheo cha mama akashindwa. Mwanangu, nimefurahi sana kwa hiki kilichotokea leo. Ni wazi mwanangu umekuwa sasa, Jovita alizungumza huku akishikilia mashavu ya binti yake. Vicky alibaki akimtazama mama yake pasipo kuzungumza lolote. Ilikuwa ni mpango wetu kukuweka hapo ulipo ili tufanyie kazi yetu. Kwa kweli leo nimefurahi mno na nimeshindwa kuzuia furaha yangu. Nimefurahi kuona binti yangu umeshapewa majukumu yako na ameni Dr. Isaac amekueleza kila kitu. Mama, Vicky akaita huku akitoa mikono ya mama yake kwenye mashavu yake. Nini binti yangu? Sema lolote, nipo tayari kusaidia. Kumbuka kuwa huu mpango mnaofanya sio wa kibinadamu kabisa. Hauna utu ndani yake. Umeshafikiria maisha ya watu wangapi wa kwanza kufariki katika mpango wenu? Mmeshafikiria familia watakazoziacha, nani atakayezilea? Mama, naomba achana na huo mpango, achana kabisa. Tafuteni pesa kwa njia nyingine, lakini si kwa kuleta huzuni. Vicky alizungumza huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu yake. Jovita akabadilika uso wake, hasira ikampanda, kicheko ikamkimbia. Kipindi tunakusomesha tulijua wewe binti yetu utakuwa mwerevu na mwenye kufanua mambo na kuleta matukio chanya katika familia yako. Kumbe bure kabisa wewe. Sasa hawa watakaoathirika na kuhusu nini? Atakuwa baba yako, mama yako? Acha fikira mgando mwanangu. Tumekusomesha ili uwe bright na sio upumbavu unaotuletea. Jovita akazungumza kwa jazba huku macho yakiwa yamemtoka pima akimwongelesha binti yake. Mama, hakuna cha mama. Lazima mpango wetu utimie. Ni lazima uungane na sisi katika kupitisha swala hili. Kama wazazi wako. Ulifikiria kipindi tunakusomesha tulitaka usome tu alafu ukae ndani? Kama wazo lako lilikuwa ni hilo, basi ulikosea sana. Huwezi kukaa na elimu yako bure, lazima ututumikie wazazi wako. Shabash. Jovita alizungumza kwa hasira huku mishipa ya shingo ikiwa imemsimama. Akaondoka na kuelekea chumbani kwake kwa jazba huku akimwacha binti yake amesimama sebuleni pale akiwa mwenye mawazo rukuki. Vicky akajikalisha kwenye sofa la thamani sebuleni pale huku akilia kwa uchungu. Akanyanyua na kuelekea chumbani kwake. Akaingia chumbani na kujitupa kitandani mara baada ya kujifungia. Aliendelea kulia kwa kitandani pale huku donge la uchungu likiwa limemkaba kooni mwake. Naam, hivi ndivyo watu wenye moyo wa upendo na huruma wengine wanavyokuwa. Hakika kile kilikuwa ni malipo ya moyo wa upendo na huruma wa Vicky kwa wengine. Alilipia huruma yake. Akiwa anaendelea kulia na kuhuzunika pale chumbani kwake, mara ujumbe mfupi wa maneno uliingia kwenye simu yake. Akachukua simu yake na kufungua ujumbe huu kwa upesi, hasa baada ya kuona kuwa umetoka kwa mpenzi wake Jimmy. Alitabasamu baada ya ujumbe ule, akaujibu kwa furaha huku huzuni ikiwa imemtenga. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya mapenzi. Asikwambie mtu mpenzi msikilizaji, mapenzi yana nguvu sana. Yanaweza hata kupasua mwamba mgumu wa chuma. Vicky japokuwa alikuwa mwenye hasira na ghadhabu, lakini alipopata ujumbe kutoka kipenzi cha roho yake, vyote hivyo vikayeyuka mithili ya barafu iyeyukavyo juani. Vicky akanyanyua kitandani pale na kuvua nguo zake alizovaa mwilini mwake, akaingia bafuni. Muda mchache baadaye akatoka bafuni humo akiwa tayari ameshausafisha mwili wake.
Akajipigia nguo zake za kimtoko huku akinogesha mwili wake kwa mafuta mazuri ya kulainisha ngozi. Hakusahau manukato ya mwilini. Akaichukua handbag yake na kuiweka kwa pani. Akatoka chumbani humo. Akazipiga ndogo ndogo akipita sebuleni na kuelekea nje ya nyumba hiyo alipoingia kwenye gari baada ya kufunguliwa mlango. Nipeleke Manzese kwa Jimmy, alizungumza Vicky akimwelezea amri hiyo dereva wake. Dereva akatii. Gari ikaanza kuondoshwa ndani ya jengo hilo na kuisaka barabara. Jimmy na Vicky walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana tangu walipokutana sekondari kabla ya Jimmy kuamua kujiunga na jeshi la polisi mara baada ya kumaliza kidato cha 4. Ulikuwa ni uamuzi ambao haukuungwa mkono na Vicky, lakini Jimmy mwenyewe kwake ilikuwa ni lazima afanye hivyo kwa kuwa hali ya maisha haikumruhusu kuendelea na masomo japokuwa alifaulu vyema mitihani yake. Hata Vicky alipojaribu kumtia moyo na kumwambia atamlipia pesa ya ada mpaka atakapomaliza chuo, kwake haikuwa rahisi kuweza kukubali. Alikumbuka maisha ya rafiki yake aliyekuwa akimtegemea mzee mmoja kwenye kulipa ada na kila kitu, lakini balaa lilikuja kutokea baada ya mzee huyo kufariki ghafla kabla hata rafiki yake huyo hajamaliza elimu yake ya sekondari. Je, ingekuwaje upande wake ingetokea hivyo? Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukataa kufanyiwa hivyo. Akajiunga na jeshi hilo la polisi. Hilo halikusababisha mapenzi yao yafe. Mapenzi yao yaliendelea kunawili siku hadi siku. Vicky yeye aliweza kuendelea kidato cha 5 na baadaye chuo, ambapo alifanikiwa kupata ajira hospitalini kwa mpango huo wa baba yake. Lakini Jimmy yeye alipomaliza mafunzo na kupata ajira, ni kama bahati zilitokea nafasi za kwenda kusoma nje kuhusu diplomasia. Alifanikiwa kufanya vyema na kupewa kitengo cha siri cha uchunguzi wa makosa ya mauaji. Hivyo ndivyo historia za maisha yao wawili hao ambao hawakuachana mbali kiumri ilivyokuwa. Vicky alikiri kumpenda Jimmy mno, Jimmy naye alikiri kumpenda mno Vicky. Lakini ukweli haukupingika. Vicky ndiye aliyekuwa amekufa na kauza kwa Jimmy. Alimfanyia mengi mazuri kabla hata maisha yake Jimmy hajafikia hatua ya kujitegemea. Alimsaidia pesa ya kodi. Na hata nafasi yake ya kwenda kusomea diplomasia hakika ilikuwa ni mpango wa Vicky aliyezungumza na mama yake kabla ya kufika kwa baba yake. Hakika muhimili wa maisha ya Jimmy yalimtegemea mno Vicky hadi hapo alipofikia. Jimmy yeye alikuwa akiishi maeneo ya Manzese alipokuwa amepangiwa chumba na sebule katika nyumba moja ya kawaida maeneo hayo na serikali. Kutokana na kitengo alichokuwa, ilibidi afanye kazi kwa siri kubwa bila watu kumjua. Hivyo hata mfumo wa maisha yake ulikuwa ni wa kawaida sana. Hakutaka kuishi kifahari. Muda mchache baadaye gari alilomo mwanadada Vicky ndani yake lilikuwa limepaki nje ya nyumba aishiyo Jimmy. Mlango ukafunguliwa na Vicky akashuka. Wakina mama wa Uswahilini na watoto wao walijazana nje wakimshuhudia mrembo huyo asiye na hadhi hata kukanyaga ardhi ya eneo lile akiwa eneo hilo. Na hata wengine walibaki wakishangaa gari ile ya hadhi ya juu kupaki eneo hilo kwa kijana ambaye siku zote walimuona yupo yupo tu bila kazi yoyote. Uwepo wa kijana yule aliyekuwa akimfungulia mlango wa gari hilo mrembo yule aliwajaza hofu, huenda kijana Jimmy ameangukiwa na zali la mentali kama lile la Profesa J. Vicky alipiga hatua za madaha kuingia ndani ya nyumba ile na hatimaye kufika katika chumba cha Jimmy. Akaingia baada ya kukaribishwa. Wakakumbatiana, wakaachiana. Karibu ani, Jimmy alizungumza huku wakiketi kwenye sofa za sebule ya chumba hicho. Ila dia huko kwenu mbali, afu hii tabia ya mama mtaani kwenu kila nikija kunishangaa inanikera sana. Vicky alizungumza kimadeko akijilaza kwenye mapaja ya Jimmy. Tatizo ni wewe mwenyewe, unakuja na walinzi, lakini ungekuwa unakuja na daladala au taxi wasinge kushangaa. Nitaanzaje sasa kufanya hivyo wakati jamhuri ndio imeamua niwe hivi? Kuna vitu vingine navitamani kuvifanya nikiwa huru lakini nashindwa baby. Wakati mwingine natamani maisha ya kawaida eti, alizungumza Vicky kwa kulalamika. Usijali, yataisha tu. Nikikuoa mimi ndo nitakuwa mlinzi wako.
Hebu amka kwanza nikuandalie chochote kitu, alizungumza Jimmy akimuhitaji Vicky ajinyanyue kutoka kwenye mapaja yake. Hapana, sitaki. Mimi nataka tu nieleze kile ulichoniambia kwenye meseji yako. Itaendelea. Na huo ni mwisho wa sehemu ya 48. Je, Jimmy alitaka kumwambia nini mwanadada huyu ambaye hataki chochote, anataka kuambiwa tu hicho kitu? Hata mwenyewe sifahamu. Tukutane katika sehemu ya 49 kuweza kujua ni kitu gani hicho na vipi Vicky atakubali kupitisha mpango wa mama yake wa kuweza kusambaza madawa yenye madhara. Sina majibu, lakini katika sehemu ya 49 tutaweza kujua nini kiliendelea. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 49.